Hebana, unatazama Bilali TV. Cha msingi ni kufanya ni kitu kimoja tu, comment, kushare, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Subscribe ili na wewe uwe miongoni mwa watu wa kwanza kupata habari zetu, magori, habari zote za kimichezo ni Bilali TV. Karibu na asante.
Yep. Karibu mpenzi mtazamaji wa Bilali TV Online. Ni kushukuru wewe ambao umesubscribe, comment na kushare, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye umepoteza muda wako na kuketi kuisikiliza kwa umakini sana hii taarifa njema ambayo inayokuletea. Sasa hapa nakuletea ratiba ya kombe la shirikisho ambalo kwa hapa Tanzania linahusu Simba, kombe la shirikisho ambayo linahusu Simba, na ratiba hii imetolewa na CAF. Bana, ratiba hiko hivi. Tarehe 27 Simba hataanzia nyumbani mechi yake. Simba ataanzia nyumbani na hapa atawakabili Bravo. Hiyo ni tarehe 27 Novemba. Ifikapo tarehe 8 Desemba Simba atakuwa ya pipa kuwafata Constantine. Simba hapa atakuwa ya pipa, ina maana tarehe 8 ndio mechi itakapoenda kuchezwa, na tarehe 15 Desemba Simba atakuwa nyumbani tena kuwakabili Fax. Simba atakuwa nyumbani kwa ajili ya kukabiliana na Fax. Hiyo ni tarehe 15 Desemba, Simba atakuwa nyumbani. Tarehe 5 Juni Simba hapa bwana atakuwa tena pipa, atakuwa ya pipa kuwafuata Fax kwao. Ina maana hiyo mechi Simba atakuwa ugenini tarehe 5 Juni. Tarehe 12 Juni hiyo Simba atakuwa ya pipa kuwafuata Bravo. Tarehe 12 Juni Simba atakwea pipa kuwafata Bravo. Haya, mambo yako hivyo. Mechi ya mwisho Simba atamalizia nyumbani. Mechi ya mwisho Simba atamalizia nyumbani, hiyo itakuwa tarehe 19 Juni. Bwana Simba ndo anaenda kukamilisha mzunguko hapo. Sasa ndo atakapojua kwamba nilichokusanya ni nini na nini ninacho kwa ajili ya kunivukisha hatua inayofuata. Kwa hiyo mechi sasa Simba ataenda kucheza na Constantine ambayo kumbuka, Simba alianzia nyumbani na kumaliza anamalizia nyumbani. Kwa hiyo Simba mechi ya kumalizia Constantine watakuja nyumbani. Hiyo ndio ratiba ya ligi kombe la shirikisho barani Afrika kuhusiana na Simba ambao watakapoenda kucheza. Jina langu ni Bilali on the fire, au unaweza ukaniita kamanda mwenye nyota 99 ambaye nimekuletea update hii, mpenzi mtazamaji wa Bilali TV, ili usipitwe na lolote na chochote, tukaamua tukusogezee, na unaweza ukaiandika kwenye daftari kwa ajili ya kumbukumbu, kujua kwamba timu yako ya klabu ya Simba inacheza na nani, inaanzia wapi na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana wewe ambao umepoteza muda wako na kunisikiliza kwa ajili ya kujua nini kinaendelea kwenye kombe la shirikisho. Nikushukuru na niseme asante. Bye bye.